Poa TV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Niombe, tunapokuwa na malalamiko wananchi, tunakuwa na uchungu mkubwa sana na tunakuwa tunapigania haki zetu na watoto wetu. Tunaomba wale mnaowekwa mamluki kutufanya sisi tumewekwa kama kuweka pingamizi kwa mtu fulani, sio vizuri. Tunaomba sapoti tunapokuwa tunapigania haki zetu, lakini sio mseme kwamba tumetumiwa kumharibia nani labda mtu fulani. Sisi tunapigania haki zetu. Tunapompointi mtu kwamba ndio chanzo, mjue kabisa ni kweli ni chanzo cha migogoro ya ardhi hapa Kahama. Ni nani asiyejua mkurugenzi ni chanzo cha migogoro na kuvunjia watu nyumba zao? Ni wananchi wangapi wameshavunjiwa nyumba zao? Mmoja wapo ni mimi. Fensi yangu imevunjwa huku hukumu ya mahakama imetoka tarehe 10 mwezi wa 10, lakini tarehe 17 mwezi wa 11 alipitisha ramani ya eneo langu na akaanza kugawa eneo langu kwa watu wengine ambao sio ndugu zangu mimi. Lakini haikutosha, alituma migambo na maafisa ardhi kuja kunipiga na bado kunivunjia fensi ya eneo langu. Kwa hiyo tunapolalamika mjue tuna maumivu makubwa sana. Hatumuonei mtu wala hatuongei kwa kumuonea mtu.
Poa TV. Sauti ya wote.